Moja ya kitu ambacho nimekiona Instagram hasa kwa watu maarufu ni kufurahishwa na ile video ambayo Tessy Chocolate alipost kwenye Instagram account yake akiwa anacheza na mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini pia niliona wengine walitamani wawili hawa warudiane na vitu kama hivyo. Kwako pia ni moja ya kitu ambacho unatamani kuona Aslay na Tessy wanarudiana?
Kwa sababu mimi mwenyewe nina baba watoto wangu. Si mnamjua?
Eh, tunamjua.
Kwa hiyo siwezi mimi mwenyewe kurudiana naye. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yake mwenyewe Tessy na Aslay, wakiamua wao kurudiana it's okay.
Okay.
Kwa nini Rushaynah hawezi kurudiana na baba mtoto wake?
Wewe unaweza kumrudia ex wako?
Hainategemea
Na mimi siwezi kurudia ex yoyote.
ex yoyote, sio tu baba mtoto wako.
Hapana, yani nikishaenda kuna haja gani ya mimi kurudi wakati niliondoka?
Okay.
Kama tulishindwa kusolve matatizo yetu mpaka tukaamua kwenda, kwa hiyo hatuwezi kurudi tukarekebisha chochote.
Na kwa yale maneno ambayo watu wanazungumzaga kumbe hakunaga ukweli hapo kati.
Hamna ukweli, labda lakini makubaliano yao, lakini kila mtu ana makubaliano yake.
Okay.
Okay. Is it okay kumzungumzia vibaya ex wako?
Sio sawa.
Okay. Ukiona mtu anamzungumzia vibaya ex wake, wewe unaitafsiri vipi?
Hata make songs ananiongeleaga vibaya jamani.
Okay.
Hey, it's fine. Kila mtu anavyoamua yeye mwenyewe. Kama akiamua kuongelea vibaya, it's fine pia.
Okay.
Yeah.
Huwa inakugusa kwa kiasi gani kuona ex wako anakuongelea maybe vitu ambavyo si vya kweli na vitu?
Mimi karibia stori zote ambazo mnazo sio za kweli kutoka kwa ex wangu, lakini kawaida unazoea kwa sababu ya unazoea tu kawaida.
Okay. Okay. Ishafika time kuona kuna haja ya kumjibu ex wako?
Sometimes natamani, lakini kuna nafsi inaniambia ah, kwani ukimjibu, kwani ukinyamaza unafanyaje? Unapungukiwa nini? Kwa hiyo nanyamaza tu, naachana nao kwa sababu mwisho wa siku yeye ni ex tu, atabaki kuwa ex. Hata akiongea, afu unajua mtu akiwa anaongea sana maana yake anatapa tapa yeye. Kwa hiyo unamwacha yeye aendelee kuongea.
Okay.
As long as wewe uko mahali salama, nafsi yako iko fresh, hauna haja ya kujibishana na mtu, unamwacha tu, kila kitu kinakuwa kinaendelea kama kawaida.
Okay. Ulihisi ukimjibu labda unaweza ukawini au yeye kukuongelea yeye amewini?
Sasa yeye kuniongelea sijui, mimi kumjibu siwezi kuwini kwa sababu hainisaidii chochote nikimjibu mtu.
Okay. Sawa, moja ya kitu ambacho pia kiliongelewa ni mara baada ya wewe kuonekana ukiwa Konde Village na Harmonize, wengi wakatafsiri kuwa labda uko pale.
Maswali yametosha.
Yes, malizie hili.
Hili la mwisho, la mwisho Ru.
Yes, watu wakahoji kwamba unafanya vile kwa ajili ya kumuumiza ex wako na vitu kama hivyo. Wakaribu ulionekana.
Kufanyaje yani sijaelewa.
Kuonekana Konde Village vile, kuposti picha mara ya kwanza nakumbuka uliposti picha.
Mimi nikishaachana na mtu maana yake mimi nime move on.
Okay.
Si ndio? Na mimi si ndo niliacha. Sasa nianze kumuumiza mtu mwingine wakati mimi mwenyewe ninajua nipo na furaha zangu, nimuumizeje mtu jamani?
Okay. Lakini watu huwa wanajiuliza sana hili. Hata mimi pia nilishawahi kujiuliza kwa sababu for the first time tulikuona stories zikawa nyingi, watu wakasema na date na Harmonize, wengine wakasema na date na Jembe ni Jembe. Mimi nikasema hapana, Ru mimi namfahamu vizuri kabisa, ana type zake. Inakuwaje hizi story? Baadaye tukakuona tena huko na Harmonize, tena alikuwa ametoka kupokea airport kama nakumbuka vizuri.
Rajabu ni rafiki yangu jamani, hii nadhani nishaliongea sijui karibia mara ngapi. Ni rafiki yangu.
Na Jembe ni Jembe.
Hatuna jembe ni jembe, mimi sina mazoea naye.
Oh, yeah.
Zaidi tu ya kumuona, kumheshimu, kumsalimia basi, sina mazoea naye yoyote.
Okay.
Okay.
Kwa zile story ambazo watu walikuwa wanaziweka kwenye mitandao ya kijamii ni za kwao wanazizusha.
Yeah, wamezusha wao wenyewe.
Ila Ru, safari za
Maswali yametosha jamani, naomba nipite, maswali yametosha.
Dubai zimekuwa nyingi. Safari za Dubai zimekuwa nyingi dada. Eh?
Ndio, kwa nini zisiwe nyingi?
Kuna biashara gani kule ambayo unaifuatilia sasa hivi?
Biashara zangu tu jamani, siku nikiamua mzione.
Tuambie, mimi ni mteja mzuri sana wa watu ambao wanasafiri kwenda Dubai jamani.
Hapana, wewe biashara yangu huwezi kuwa mteja wake.
Biashara gani?
Unafanya biashara gani hiyo?
Za mwezi kwenye ile sherehe ama katika ile tafrija ambayo Aslay amekuja kutuletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kuzifanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way, amefika hapa, atapiga na story, atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. By the way, Aslay umewaka, umependeza sana kabisa.
Na shukrani sana. Yeah.
Hivi vitu vinakuwaga na maana sana. Kwa nini suti nyeupe leo?
Ah, unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu Bwana Petmani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi si unajua sio vitu vyangu.
Si ndio?
Ningekula pensi hapa sema. Asanteni.
Awesome. By the way, hongera sana.
Asanteni sana na washukuru sana waandishi, mmejitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonyesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Kabisa. Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press.
Ndio.
Leo umekuja kabisa kwenye ile performance.
Ndio.
Alipita msanii mmoja hapa tulifanya interview akasema, ya, alikuwa ni Ommy Dimpoz, akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya performance katika siku hii ya leo.
Ndio.
Kitu gani ambacho unataka kiwe special on your performance today?
Special kwanza unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tosha nikiwa na perform. Alafu na perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Aslay kwa siku ya leo. Yeah.
Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, ukatoa na maneno yako pale.
Yeah, ndio. Ndio.
Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua.
Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru mamangu. Alinisurprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye nani, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama lile.
Kabisa.
Yeah.
Nyimbo 100 ni nusu karne ya Aslay, miaka 10 sio swala dogo.
Sasa wadogo mzee wangu.
Okay, sawa. Umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umeifanya, lakini pia miaka 10 si midogo, though ni zaidi ya miaka 10. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako, kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea usiku wa leo?
Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu nachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuwaambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote.
Okay. Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava. As you said, kuwa umepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushakupitia ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na nini achana muziki.
Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa hiyo kuna wazazi ilikukataa, bwana mwanetu huwezi kufanya muziki, nenda shule. Na kuna mashabiki ambao wanataka mimi wenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, mabosi wangu kipindi kile Mkubwa Fella akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda skuli. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa napoelekea tena muziki basi. Yeah.
Inawezekana shabiki haelewi kwa nini kwenye miaka 10 ya Aslay ameamua kuwa anatoa zawadi ya kanga kwa watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu. Nini sababu imekufanya ufanye hivyo?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokewa na mamangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mamangu kutengeneza kanga ni wape wanawake. Ya, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kwa yani kama kumbukumbu, yani kumbukumbu nzuri kwa mamangu.
Sasa wanasema nyota njema huonekana asubuhi.
Yeah.
Upo Rockstar kipindi kifupi sana, leo unafanya hii show ya performance.
Yeah. Yeah.
Nikilifaa kwenye mziki wako Aslay Bongo Flava umemaliza, tunataka kwenda international.
Yeah.
Wewe na management yako vipi ambavyo mmejipanga kuondoa kwenye mziki wako kwenye hii miaka 100 hii, kwenye hii miaka 10 kwenye ngoma zako 100 next time?
Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka Aslay, na mnajua Rockstar hawanaga dogo.
Okay.
Hata wasanii ambao walipita Rockstar au waliopo Rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa. Yeah.
Hapo hapo Aslay, tumeona umealika mashabiki mbalimbali lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye muziki wa Bongo Flava, na maanisha kwamba kuna Mkubwa Fella, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii?
Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fella wote wako nani Mbeya saizi kuna event inafanyika. Kwa hiyo alinibless tu, nilimpigia mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo ni watu ambao mnajua kabisa saizi wako sehemu fulani, lakini wamenibless kama mtoto wao. Alhamdulillah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.